Bwana Lix Baba Shop bwana wapo kama kawaida. We Billy. Lakini babu la TikTok sijamuona. Ah, okay, sina shida. Bwana, kwa muda huu sasa tunaelekea kwenye jambo letu, kopo jipya ndo habari ya mjini kwa hivi sasa. Kaju Mpemba. Haya tuanze. Nani anayefungua nani?
Oho. Bwana wewe Takito. Bwana safi sana Sidi mtu hatari. Mtanzania wewe kama unataka kutajirika, unataka kuwa milionea siku za mbele, basi ni vizuri kabisa ukadownload app yako ya PA ama PI Tanzania, yani upate kumeki dola ama coin. Yani kifupi ni kwamba tunakuwa mbele huko, tunabadilika Mnyamwezi. Tunakuwa tunatumia hela, kutumia simu tu mzee, unapata mahitaji yote. So wai kabisa teknolojia hiyo isije ikakupita mzee. Bwana safi sana. So tunaanza kopo jipya na time hii tunamleta kwenu ama nawaleta kwenu Wanyamwezi fulani hivi kutoka Ulaya. Bwana alafu anaimba singeli muda huu. Wanaitwa Fundi Music.
Oya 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 oya. Si leo leo nasema nacheza paka kesho ye. Kuvimba na vimba mimi na leo natimba le. Ukinuna nuna, ukivimba vimba, ukibisha bisha, unanuna nuna, unalinga linga, unabisha bisha. Mavazi jamani nasema yanatusumbua. Mavazi ya siku hizi nasema yanatusumbua. Mavazi ya siku hizi nasema yanatusumbua. Dada vaa vizuri, dada vaa vizuri, ukivaa nguo ndefu mbona unapendeza. Sio lazima uvae nguo fupi ndo upendeze. Cheza sasa, cheza nguo zako, cheza, inama, inuka, inuka, inama. Mbona sasa unalia, unalia kuna nini? Huyo hata hela kumbe hana. Wewe.
Bwana huyo ndo fundi bwana, huyo ndo fundi.
Hao ni mafundi mzee.
Fundi.
Wanyamwezi fulani hivi.
Sasa kuna jamaa mmoja ulikuwa unamuita Kaju, usikae mzee.
Usikae fundi. Usikae fundi.
Alafu fundi wewe unasemaga fundi baskeli. Sasa fundi baskeli yupi ndo huyu?
Fundi Salumu.
Ah, fundi saluni.
Huyu sio fundi Salumu, fundi basketi ndio mafundi mzee.
Ah, sasa mafundi wa nini hawa?
Wewe si ndio unaona bala lao hapo?
Alafu unajua ni Wanyamwezi. Alafu mimi naona nyinyi mmepita kwa Dakau ama kwa Kaitan.
Wanyamwezi. Wamepita kwa Kaitani bwana.
Nyinyi hapo mimi naoneni. Kwa Dakau outfit au mmepita pale kwa Kaitan.
Kaitani ndio ana vitu vya kijanja kaka.
Mimi nawaoneni Wanyamwezi kabisa mmewaka ile mbaya.
Wamewaka Wanyamwezi. Yeah.
Bwana sasa kikubwa nini ni wanangu? Tuambieni mnaitwa kina nani, jitambulisheni na timu yetu na timu yenu nzima.
Yeah.
Alafu baada ya hapo mtuambie sasa hiyo ngoma ambayo mmekuja nayo leo na kuitambulisha. Sawa, inaitwaje? Producer ni nani? Nani amefanya mafeke chomo ndani au vipi? Baada ya hapo tunaruka nayo.
Yes, yes. Bana, Fundi Music OG. Yeah, ukisikia Fundi Music OG kwa mara ya kwanza kabisa tuko Kibatini, au sio wanetu? Tuko na timu ya kutosha, tuko na wana, au sio? Yani hatujaja kichovu jue, tumekuja tuko full mwanetu, tuko full mabastola, mabunduki ya kutosha, ni maangamizi wanetu. Fundi Music OG. Yeah.
Bwana tuambieni sasa kwamba tuambie ngoma inaitwaje, producer ni nani ambao mnaitambulisha leo?
Nyimbo inaitwaje?
Bana, ngoma inaitwa Ulevi wa Mapenzi. Chupa la leo lenye uzani wa kilo zote, likikutwisha mwanatu utembei. Bana, mkono wa Mameni. Mameni brother, Mameni.
Bwana Mameni ndo amepiga humo ndani humo. Mameni ndo amepiga humo.
Yeah.
Mameni dai.
Mameni ndio amefanya utundu humo ndani.
Bwana mimi sikupingi wewe. Alafu ndo umeniforce mimi nifanye muziki. Haina shida, tuanze tu.
Mama.
Ulevi wa mapenzi jamani, ulevi wa mapenzi mbaya.
Ulevi wa mapenzi jamani, ulevi wa mapenzi ni mbaya. Ulevi wa mapenzi jamani, ulevi wa mapenzi ni mbaya. Mapenzi ya siku hizi yamekuwa mapita, yani ukishalewa umekwisha kabisa. Mapenzi ya siku hizi yamekuwa mapita, Yani ukishalewa umekwisha kabisa. Oya, na moyo utawaka moto, ya nini ukonde wewe? Ni bora ubaki kimya, ya nini mazonge? Ona uelewa tabia, mapenzi yanazingua, yani ukishalewa kama mgonjwa wa surua. Oya, mwenzenu kalewa sana, nataka jinyonge, eti anasema wezi ishi bila yeye. Hakuna kufosi mapenzi sitaki, ni bora niketi nilage misosi. Hakuna kufosi mapenzi sitaki, ni bora niketi nilage misosi. Mimi ulevi wa mapenzi jamani, ulevi wa mapenzi ni mbaya.
Ulevyo mapenzi jamani, ulevyo mapenzi ni mbaya.
Mapenzi jamani, ulevi wa mapenzi ni mbaya. Ulevi wa mapenzi jamani, ulevi wa mapenzi ni mbaya.
Ulevyo mapenzi jamani, ulevyo mapenzi ni mbaya.
Mapenzi jamani, ulevi wa mapenzi ni mbaya. Ulevi wa mapenzi jamani, ulevi wa mapenzi ni mbaya.
Ulevyo mapenzi jamani, ulevyo mapenzi ni mbaya.
Mapenzi jamani, ulevi wa mapenzi ni mbaya. Ulevi wa mapenzi jamani, ulevi wa mapenzi ni mbaya. Mapenzi ya visa visa mwenzako siwezi, bora niwe bize, mapenzi siwezi. Kulewa ntalewa sana, silewi mapenzi. Wewe kukesha takesha sana, takesha na ujenzi. Siwezi kuficha mimi mapenzi so size yangu. Mimi si shabiki mapenzi, mapenzi so type yangu.
Bwana, hawa ndio Fundi Music OG. Bwana, mafundi Music OG ndo hapa bwana, kama ilivyo wanangu, kaeni hapa tupige mastori kidogo.
Hao Wanyamwezi, Wanyamwezi.
Wanyamwezi sana wa mwanangu, Dakau Outfit, Kaitani Diamond Platinum Fashion.
Wanyamwezi. Yeah.
Maana yake wamepata mizigo ya kutosha, lakini wameng'aa, wameng'aa, wameng'aa.
Nige tu mic yangu.
Bwana wanangu, mambo vipi?
Bwana, labda Kidevu anakuulizeni.
Alafu unajua meneja Lemi bwana Binigo anasema kwamba hawa lazima atawaiba tu. Yaani Lemi kazi yake.
Hawawezi hawa.
Meneja Lemi Binigo kazi yake ni kuangalia.
Hawana, hawajasema kama anataka manager.
Alafu meneja Lemi leo yuko Mwanza huko anakula sato. Bwana vipi mafundi, mambo vipi?
Bwana fresh.
Mzuko wanangu.
Wa kutosha yani.
Mambo yanaenda.
Wakati tunapiga nao mastori, wakati tunapiga nao mastori ya Wanyamwezi Fundi Music,
Full.
Ndio.
Mada Music, wakati anaandaa video lao akiwa anaondoka, tunataka tuone video lao liko vipi.
Bwana na video tayari?
Tayari.
Imekamilika kichupa?
Yaani iko full kabisa.
Gharama kubwa au kidogo?
Gharama kubwa.
Kama ngapi? Wanyamwezi hao.
Oya, kwa haraka haraka hapa.
Sema sema sema.
Kwa haraka haraka hapa.
Kama ngapi?
Yaani hata kama ukishika calculator simu yako hapa.
Haitoshi.
Haitoshi bro. Gharama kubwa.
Mimi naona labda kitu kimoja, kwa sababu wao ni mara ya kwanza kwenye kibati cha Uruguay, na Watanzania wamewaona na wameanza na vibe kubwa kabisa
Gharama kubwa.
Ndio.
kwenye kopo jipya, wao ni wa mwanzo. Labda wangewaambia sasa Watanzania wao wanatokea kipande gani Tanzania ama Dar es Salaam.
Oh, yes. Sie tunatoka tuko Bagamoyo.
Hawa Bagamoyo.
Yeah, tuko Bagamoyo.
Panaitwa Bwagamoyo.
Bagamoyo kubwa. Bagamoyo.
Bwagamoyo pale.
Pakubwa sana Bagamoyo. Sehemu gani? Zinga wapi?
Kwa sababu Msafiri Tozi yuko pale Zinga.
Yeah, Zinga kuna Bababu.
Msafiri Tozi mnampata?
Ya, hapana.
Msafiri Tozi mkongwe kabisa ule bwana.
Pale kuna Magomeni
Kwa hiyo mko Bagamoyo kabisa ndani.
Bagamoyo pale.
town.
Stendi kabisa pale katikati.
Yani kutoka stendi ni kama barabara ya kwanza ya pili tayari.
Okay, Mameni mmekutana naye wapi? Kwa sababu huyu jamaa mambo yake ni mazito sana.
Mameni, kuna brother ambao tuko naye.
Ndio.
Tuko naye Asto. Baada ya kuwa tunahitaji kufanya kazi, akasema wanetu twendeni sasa kuna mwamba.
Ndio.
Mameni. Of course nilipofika pale bara lake niliogopa, nilikubali.
Mwamba huyo.
Nilikubali.
Bwana Wanyamwezi mmependeza na tumesikia vibe lenu ni kali sana. Watanzania wamesikia vibe na tunahitaji tuone video itakuwaje.
Ndio.
Lakini sasa mnakizungumziaje kibati cha Uruguay kama nyinyi?
Da, kwanza cha kwanza nimependa kwa sababu vibe lipo.
Sogea kwenye mic hapo.
Vibe lipo.
Ndio.
Yeah.
Support ni kubwa. Kwa hiyo moja kwa moja yani nashindwa kuelezea kwamba nielezee vipi, lakini kifupi nimependa.
Na vipi?
Umependa sana.
Nimependa.
Hivi ngoja kwanza, kibati cha Uruguay unakifananisha na kipindi gani?
Bwana Mnyamwezi kapenda.
Hamna au kipo?
Kwa kweli kwenye kufananisha
Hakuna.
Bado hakuna.
bado inakamata namba 1.
Ni kibati pekee. Bana, simpiga makofi basi kidogo wanangu. Vipi hapo? Okay, sasa Wanyamwezi tayari mnatokea pande za Bagamoyo na
Yeah.
Yeah.
mmetambulisha kopo jipya linakwenda kwa jina la Ulevi wa
Ila sasa mnaninyanyasa,
Wa mapenzi, yes.
Mapenzi.
mnaninyanyasa.
Wa mapenzi.
Ulevi wa Mapenzi.
Mnaninyanyasa.
Sasa baada ya kibati cha Uruguay kutambulisha ngoma hii, watu waingie wapi sasa ili waipate kuisikiliza vizuri kwa utulivu?
Kidevu mnaninyanyasa.
Mitandao yote ya kijamii. Yeah, YouTube, Facebook, Instagram, yani mitandao yote ya kijamii.
Yeah.
Unaandikaje?
Fundi Music OG.
Hivyo hivyo.
Hivyo hivyo.
Yaani maana yake Fundi Music maana yake ni group.
Group.
Yeah, group, yeah.
Mafundi ama Fundi Music OG. Maana hapo lazima kidogo sasa, fundi si mmoja au inakuwaje?
Fundi Music OG. Yani hiyo yani ni fundi.
Ni fundi. Fundi kidevu wao wenyewe unaona Wanyamwezi wamefanana. Nini tena ni fundi huyo?
Yaani hujanielewa. Unajua sisi bwana tunajumlishaga wingi na umoja.
Wingi na umoja.
Yaani kwamba ukisema mafundi maana yake wako zaidi ya 8, zaidi ya 10.
Yani ngoja.
Sasa ukisema fundi maana yake, ngoja Mameni, hebu nisaidie Mameni. Fundi ni mmoja, wawili, watatu, wanne.
Ngoja kwanza kidogo nikuelezee. Ili ni kundi ambalo wenyewe wameliform.
Producer machachari sana. Ndio.
Umeona wakisema wanzongoloka ngongoloka nzonga.
Ndio. Au onyonyo okononze.
Yaani unaelewa maana yake? Nyimbo ilipoanza pale mwanzo anasema wanzongoloka ngongoloka nzonga.
Kidevu eh?
Hebu sema kwanza mwenyewe.
Wanzongolosa ngogologa nzonga.
Umeelewa hapo? Umeelewa maana yake?
Yeah. Sijaelewa.
Hiyo ni Mwanza. Yaani unaposema hivyo ni Mwanza wanaelewa maana yake, yani tulipotoka mwenyewe Mungu ndo anajua, tumepita kwenye mvua, tumepita kwenye jua mpaka hapo tulipofika.
Okay. Kwa maana ni Kisukuma hicho.
Ni Kisukuma hicho.
Sawa.
Bwana yule pale ni tajiri wa Kisukuma.
Kwa Wasukuma kwa hiyo.
Okay.
Sema sasa Mameni hapo mimi naonewa watu wana macheni wana mapete, kidevu ana mcheni ule pale, ana msana mpete, yule ana micheni ana mipete.
Alafu na saa mbili, si nikupe moja.
Mimi mbona basi mnigea tu na mimi jamani.
Tutakupa.
Utapendeza, wala usijali.
Nitambele.
Nitakupa.
Utapendeza.
Chukua hii.
Tutatoa sisi wenyewe kama Nyamwezi tuko ndani ya mjengo hapa.
Watanipa. Wewe mbona hivyo unaniharibia kidevu?
Atapendeza. Atapendeza. Yani kiukweli so tuliamua kufanya Fundi Music baada ya kuita Mafundi Music kwa sababu kwanza sisi ni familia.
Okay.
Yeah.
Unaposema mafundi tayari unaanza kutengeza tabaka. Yani kama vile sasa tunataka tuji
Tumeshaelewa. Mameni ameshaeleza, tumemuelewa.
yeah.
Hawa jamaa wanaitwa Fundi Music OG.
Music OG.
Kwa hiyo hata kwenye mitandao ya kijamii yote andika hivyo hivyo.
Yes. Hivyo hivyo tu.
Bwana, kwa namba za simu anapatikana kupitia namba 0612 11
63 52 au 82.
82 hiyo.
82 Yeah.
Hao tumekosea.
Nyingine.
Yeah, nyingine ni 0
Ngoja kwanza, namba ya kwanza tunaanza hapo ni 0612 11.
Basi hiyo hiyo kwanza tunaanza tena hiyo. Yeah. Na 63 82.
Namba nyingine.
Ni 07 75 34 12 55.
Men, hey yo my man.
Wanampataje Mameni? Wanampataje Mameni?
Producer machachari sana, afu pia huyu ndo mganga wa ma DJ na maproducer kwenye Sodo Cup.
Hata hamna mganga kwenye mechi, mganga anafuata
Kwenye
Kwenye Sodo Cup.
nini?
mechi hamna uganga.
Kuna wagonjwa pale.
Sawa. Wanakupataje?
Sasa mimi kwenye mitandao ya kijamii Instagram napatikana producer Mameni underscore, yani Mameni underscore producer.
Ndio.
YouTube unapata hivyo hivyo producer Mameni. Instagram hivyo, mitandao yote jina hivyo hivyo, ukisearch unanipata. Namba za simu 0786 273 450.
0786 273 450.
Daima mbele.
Nyuma mwiko.
Amalizika kakaju hapo.
Nyuma mwiko.
Mmesemaje?
Bwana, sawa.
Daima mbele.
Hebu rudieni tena kauli yenu.
Daima mbele.
Nyuma mwiko.
Mamelodi. Mamelodi.
Lakini samani kidogo.
Sawa.
Niko na mwanangu Aste, simuoni hapa. Kimondo, Mtata director, niko naye hapa.
Director yupo. Anaitwa nani?
Aliyofanya chupa ile aliyofanya.
Ile chupa ambayo litaondoka hapo.
Oh, yuko wapi?
Bwana, mada
Mimi naona kama hivi
Oh,
juzi kama
Wanyamwezi, mimi naona kama hizi times zilizobaki Wanyamwezi watupe vibe, mada apige video.
njoo mwanangu, njoo. Njoo mwanangu.
watupe vibe apige video, si ndio? Au vipi wanangu?
Video ipate kuonekana, video ipate kuonekana.
Video ipate kuonekana eh?
Wanyamwezi simameni mtuonyeshe show, video ipate.
Bwana
Director onyeshe.
Aste njoo,
Onyeshe
director njoo hapa.
Aste.
hivi director.
Tuko naye Aste.
Oya.
Yeah.
Bwana director, tuambie wewe unapatikana kwenye mitandao ya kijamii na namba zako.
Kimondo TZ Facebook. Yes, TikTok pia Kimondo TZ.
Kimondo kutoka wapi?
Yes.
Namba za simu?
Naam. Mimi natoka Tabata.
Kutokea wapi? Okay.
Namba za simu
0767 12 47 90.
0767 12 47 90.
Yeah, mara pili hapa Kibatini.
Bwana huyu hapa anaitwa Kamondo, yule anaitwa DJ Amondo. Haya, safi leti. Soft man. Twenzetu.
Sema sijavyo.
Mwenzenu kalewa sana, nataka jinyonge, eti anasema hawezi ishi bila yeye. Hakuna kufosi, mapenzi sitaki, ni bora niketi nilage misosi. Hakuna kufosi, mapenzi sitaki, ni bora niketi nilage misosi. Mimi ulivyo mapenzi jamani, ulivyo mapenzi ni mbaya. Ulivyo mapenzi jamani, ulivyo mapenzi ni mbaya. Ulivyo mapenzi jamani, ulivyo mapenzi ni mbaya. Ulivyo mapenzi jamani, ulivyo mapenzi ni mbaya.
Safi. Bana, kwa mara ya kwanza nimemwona Kaju amefanana na Aziz Ki. Safi. Safi sana Kaju Mpemba, uko safi. Bana, kwa muda huu sasa Wanyamwezi kama hivyo tayari wameshampendezesha Kaju Mpemba. Safi sana, amependeza kabisa. Kama kawaida.
Sana.
Wewe Ah, wote ataletea mbuzi.
Anasema huyu atakuletea mbuzi.
Mbuzi, mbuzi.
Mbuzi. Haina noma Kaju stamp, wewe chukua hivyo afu mimi naletewa mbuzi.
Mbuzi ana jinsia mbili lakini. Mwambie mbuzi ana jinsia mbili.
Haina shida. Bana poa, asante sana wanangu. Tuko pamoja. Kaju Mpemba.